بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. عباد الله رحمكم الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika iman, ndugu zangu Waislam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimwendee kiongozi wetu, mtume wetu, muombezi wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama, pamoja na ahli zake na maswahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nasi tuwe miongoni mwa hao. Amina. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na dini yetu ya Kiislamu, na haswa katika masala ya swala. Ndugu zangu katika imani, bado tupo katika umuhimu wa kukumbushana sala za usiku. Ndugu zangu katika imani, tumeona katika kipindi kilichotangulia hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, hadithi ya Abdullah ibn Salam radhiyallahu anhu wa ardah, namna gani alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama, akasema ya kwamba watu waeneze salamu, watu watoleane salamu mara kwa mara, wazidi kutoleana salamu. Vile vile akasema wa it'amu ta'am, watu walishane chakula, wasilul arham, watu waunge udugu, watu waunge udugu. Ndugu zangu katika imani, tumeona katika kipindi kilichotangulia udugu ni jambo kubwa. Ndugu zangu katika imani, udugu ni kiumbe alichokiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuumba watu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akachukua rahim, udugu, akauweka baina ya jannatu wan nar, baina ya pepo na moto. Udugu ukawa katikati. Udugu ukasema man qata'aka, man wasalaka wasalaka Allah, wa man qata'aka qata'aka Allah. Yoyote atakayekiunga wewe udugu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye atamuunga. Yoyote ambaye atakayefanya mambo ambayo yataleta mapenzi baina ya ndugu kwa ndugu, huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamteremshia neema zake, atampa kila la kheri duniani. Yule ambaye atavunja udugu, huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataharibu mambo yake, na akifa katika hali hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuingiza ndani ya moto wa Jahannama. Silatul arham, ndugu zangu katika imani, kuunga udugu. Sio tu kuunga udugu ati lazima mtu awe tajiri awasaidie ndugu zake, hapana. Hata ile kuwatembelea ndugu zako, watu wanafarijika. Sema alhamdulillah, ndugu yetu fulani ana tabia ya kuja kututembelea, hajioni hata kama ana elimu ya kiasi gani, lakini anapanga muda wa kwenda kutembelea ndugu zake. Angalia Sheikh Ibn Baz rahimahullah, alikuwa na ndugu yake, alikuwa anamtembelea. Ikifika muda fulani anaenda kumtembelea. Allahu Akbar. Na kama akisafiri, kama yupo ametoka Riadhi, sababu ndugu yake alikuwa Riadhi, kama ametoka Riadhi labda ameenda Makka au ameenda Taifu, Basi ukifika ule muda ambao alikuwa anamtembelea ndugu yake, basi anampigia simu, anamuuliza hali. Allahu akbar. Angalia ndugu zangu katika imani, kuunga udugu ni jambo ambalo ni kubwa ndugu zangu katika imani. Na mtu asikati udugu. Watu wanakata udugu kwa sababu ya mambo ya kidunia, watu wanagombana kwa sababu ya mirathi. Mtu anakata udugu kabisa. Mwanamke anakuja juu, mimi sikubali, ni lazima mali tupige pasu, tugawe kati kwa kati, nusu kwa nusu. Kama mali ya mzee tumeuza milioni 50, basi wewe milioni 25 na mimi milioni 25. Mtu hataki eti lidhakari mithlu hadhi lunthayaini, hakuna. Mwanamume anapata mafungo mawili, mwanamke anapata fungo moja, anasema hakuna. Au ni mambo yameshapitwa na wakati. La ilaha illa Allah. Mtu anasema ni pasu hapa, kama ni udungu kufa afadhali ufe, lakini lazima tupige mali igawiwe katikati. Hasara ndugu zangu katika imani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hii hadithi ya Abdullah ibn Salam, wasallu billaili wannasu niyam, ndio mahalu shahidi, watu waswali usiku hali ya kuwa wengine wamelala. Allahu akbar. Ndio sala za wacha Mungu ndugu zangu katika imani, wanaamka kuswali huku wengine wamelala. Mtu akifanya hivi, tadkhulul jannata bisalam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtaingia peponi kwa amani, mtaingia peponi kwa salama. Ndugu zangu katika imani, swalatul laili, sala ya usiku ndugu zangu katika imani, watu wasiiache, watu wajitahidi, japokuwa kwa wiki mara moja, japokuwa kwa mwezi mara moja, unasimama unamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, japo rakaa mbili unasali kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, sala ya usiku, sala ya usiku ndugu zangu katika imani ina nafasi kubwa, ubora wake ni mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba katika hadithi ya Malik al-Ash'ari, Abi Malik al-Ash'ari radhiyallahu anhu arda, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna fil jannati ghurafan yura dhahiruha min batinuha wa batinuha min dhahiriha a'addaha Allahu ta'ala liman at'ama at-ta'am wa alana al-kalam wa taba'a as-siyam wa afsha as-salam wa salla bil-layli wan-nasu niyam. Allahu akbar. Hadith kaipokea Imamu Ahmad katika musnadi wake, na vile vile kaipokea Ibn Hibbani, na vile vile kaitaja Imamu Tirmidhi, na vile vile kaitaja Sheikh Al-Albani rahimahullahu katika Sahih al-Jami'i. Allahu akbar. Imam Ahmad kaipokea katika upokezi wa Abdullah ibn Amru. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba sababu, Allahu akbar, miongoni mwa ubora wa kusimama usiku, ubora wa sala za usiku ndugu zangu katika imani, zinampandisha mtu daraja. Ndio akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba inna fil jannati ghurafa, katika pepo kuna vyumba. Hivyo vyumba hivyo ndani ya pepo hivyo, ukiwa ndani unaona nje na yule wa nje anaona ndani. Allahu akbar. Vyumba vya ajabu hivi vyumba. Aadda Allahu taala liman at'ama at'am, vyumba vya hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviandaa kwa wale ambao wanawalisha watu chakula, wanawasaidia wale wasiojiweza. Wayutimuna at'am ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Watu wanawalisha watu, watu wanatoa sadaka ya vyakula, Wanawapa maskini, wanawapa mafakiri, wanawapa wafungwa, wanawapa wasiojiweza, wanaosaidia mayatima kwa ajili ya kuokopa misukosuko ya siku ya Kiyama. Huenda kuwasaidia kwa watu chakula, watanusurika na hiyo siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, hivyo vyumba vimeandaliwa wale wenye kuwapa watu chakula. Muislamu unapika. Ndio maana katika hadithi akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anawaambia wanawake wa Ansari, wanawake wa Madina, enyi wanawake wa Madina, atapopika mmoja wenu mboga basi aongeze mchuzi, alafu ampe jirani yake. Allahu akbar. Aongeze mchuzi, asimsahau jirani yake. Hizi tabia zimeenda wapi ndugu zangu katika imani? Wakina mama wa Kiislamu, hizi tabia mmezipeleka wapi? Mbona mmekuwa na tabia za uchoyo, tabia za uroho, tabia za kutowasaidia wenzenu? Unafahamu ya kwamba jirani yako hajawasha moto. Unafahamu ya kwamba jirani yako watoto wake asubuhi hawakunywa chai, na mchana huyu wamejikunjwa watoto wa jirani yako. We watoto wako wamekunywa chai ya asubuhi, chai nzito, vilivyobaki wakatupatupa pale. Watoto wa jirani huko ndani, unaangalia dirishani, unaona wanaenda wanaokota vile vya chini wanakula. Mchana hamna, jirani yako hana chochote, watoto zako wanakula, vingine wanatupa. Vile vyombo vile ambavyo mmekula mchana, mmelia mchana, mkiviweka sehemu ya kuoshea, watoto wa jirani wakiona kama hakuna watu, wanaenda wanachukua tule tulitobaki, ndio na wenyewe wanakula kula pale. Unaridhika na hii hali? Ebu fanya bila aksi. Laiti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hii hali angejalia kwako wewe ndio kwa maskini, ungeridhika na hii hali? Kwa nini huwaonei huruma ndugu zako Waislamu? Kwa nini huwaonei huruma majirani wenzako? Wewe baba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia una kazi nzuri, unapata mshahara mzuri, jirani yako unamfahamu hali yake, ana mke, ana watoto, kazi zake ni za kubangaisha. Kazi leo hana, kesho hana uhakika, akiondoka hajui kama atafanikisha huko. Lakini wewe kazi yako ni ya uhakika, unaingiza pesa kila siku, una mamilioni yako benki, lakini unakula, jirani yako humwangalii. Hii imani ya hivi imetoka wapi? Hii roho ya mbaya ya hivi imetoka wapi? Ndugu zangu katika imani, hivyo vyumba ambavyo ukiwa ndani unaona nje, ukiwa nje unaona ndani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviandaa kwa wale ambao wanawapa watu chakula. Wa alana alkalam, na watu ambao maneno yao ni malaini, wanaongea maneno matamu, sio matusi. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi ndugu zangu katika imani, zama tulizo nazo baadhi ya wakina mama wanasifika kwa matusi. Huyo mama huyo ni laana kwa matusi. La ilaha illallah. Mama wa Kiislamu anakuwa na sifa mbaya. Unamwona huyo mzee ni ovyo kwa matusi hapo, usimwone ametulia, akianza hapo matusi ya laana, matusi mazito mazito Muislamu anatoa. Yaani Waislamu wamekuwa na sifa mbaya mbaya wallah. Lakini angalia Waislamu wa zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwangalie Ummu Atiya radhiallahu anha, mwanamke alikuwepo zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama, alikuwa anasifika na sifa ya kuosha maiti. Allahu akbar. Ummu Atiya anasifika kwa ajili ya kuosha maiti, amejulikana katika mji wa Madina kwa ajili ya kuosha maiti. Allahu akbar. Lakini angalia mwanamke wa Kiislamu anasifika, yani sifa yake mtaani ni muongo. Mama fulani akikwambia maneno 100, kubali neno hili moja, ni muongo. La haula wala quwwata illa billah. Tena na yeye akisikia hivyo anafurahi, anacheka, anaona ni vizuri. Mama fulani Usimwazimi kitu chako, harudishi. Anakukatabia, ukimwazima tu anakwambia eti hujamwazima. Sio sifa hizi ndugu zangu katika imani za kusifika wanawake wa Kiislamu. Mwanamke fulani ni malaya. Yaani mwanamke anapita mtaani, wanamume wamekaa, vijana aseme unaona ule demu ule, mimi tayari. Hata mimi, hata mimi na wa mwisho, na mimi jana. La ilaha illa Allah. Ndugu zangu katika imani, mwanamke asifike na sifa nzuri. Mwanamke binti wa Kiislamu anapita barabarani, vijana wanaambizana wenyewe, unaona ule binti ule ni hatari wana. Ukienda ukipiga maneno pale hayaingii, ni chuma yule, akubali kitu, hadanganyiki. Ndivyo anatakiwa asifike mwanamke wa Kiislamu. Lakini mwanamke wa Kiislamu anapita barabarani, kila mtu ameshamchezea kwenye mwili wake. Allahu Akbar. Mpaka inafikia mtu kijana anatafuta mtu wa kuoa. Bwana, huwa anaona kwenye nyumba ya mzee fulani, ya shekhe fulani, kuna binti mle ndani. Ni mtoto wake, vipi tabia yake? Asema wapi yule? Yani mtaani kote kuwa alishamfanya. Astaghfirullah, astaghfirullah. Yani vijana wanaambizana kwamba huyu ni malaya wa hatari, kila mtu alishatembea naye. Mtu anakaa, utaambia oh, mimi nina mkosi, mimi nina nuksi, mbona binti zangu hawaolewi? Kumbe ni malaya wa kutupa, ni machangudoa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaondoa ile baraka. Lakini mwanamke akijistiri, wanawake wengine wanadhani ya kwamba ile kutembea barabarani uchi, anatembea mapaji yanaonekana, anatembea matiti yako wazi, anatembea kichwa kinaonekana, anatembea kiuno kipo nje, anatembea barabarani nguo yake ya ndani inaonekana, eti ndio kwamba eti ndio wanamume watampenda. Hapana, wanamume watakuja, watakuchezea, watakuharibu, watakuacha hapo, watakusimanga, watakusema kwenye magenge yao. Lakini mwanamke ambaye anajistiri, mwanamke ambaye anajistiri atapigiwa mfano. Bwana, nataka nioe sasa, sijui wapi kuna mtoto ambaye ametulia. Wewe usiwe na taabu. Wewe ukitaka mtoto ambaye ametulia, nenda katika nyumba ya mzee fulani. Eti wallahi ile nyumba yule mzee Mwenyezi Mungu amemjalia kulea watoto wake. Watoto wametulia, watoto watulivu, wakipita barabarani wanasalimia watu, sio wazinifu. Eti utakuta wameongea na wanamume barabarani usiku. Hapana, watu wanasifa. Ndiyo sifa inatakiwa nyumba za Waislamu zisifiwe na sifa kama hizi. Lakini saa 4 usiku binti wa Kiislamu yuko barabarani na mwanamume, wamesimama ukutani kwenye giza. Ndiyo sifa za watoto wa Kiislamu tulizo nazo. Watoto wa mashehe vile vile, maana kuna vijana kazi zao ni kufuata watoto wa mashehe. Mtoto wa shehe fulani ni balaa. Ni balaa yule. We saa 4 usiku ukipita tu sehemu fulani utamkuta pale ipo na jamaa. Jamaa fulani si ndio wanamla. La haula wala quwwata illa billah. Asa imefikia sasa mashehe wakitoa mawaidha, yale mawaidha hayasikiki, yale mawaidha hayana athari yoyote. Shekhe unakuja unazungumzia watoto waache zina, hali ya kuwa watoto zako ndio wa kwanza mitaani kwa kutoa. Ni hasara ndugu zangu katika imani, ni matatizo haya. Kwa hiyo kulainisha maneno ndugu zangu katika imani, wa alana alkalam, watu wakalainisha maneno yao, wakasema maneno ambayo ni laini. Ndugu zangu katika imani, sio kutukana watu, matusi nini, mtu unakuwa unasifika na sifa matusi. Hapana, sifika na fulani alhamdulillah ni kijana mtulivu, akiongea ametulia, sijawahi kumuona hata siku moja amemtukana mtu au amemvunjia adabu mtu fulani. Inafikia baadhi ya vijana wanapandisha sauti hadi kwa wazazi wao. Kijana anakuja juu, we baba kaa kimya, funga kinywa, ukisema na kupiga. Kijana anamwambia hivi baba yake, la haula wala quwwata illa billah, kwamba we mama, we usisemi kitu, hata we ungechelewa kuzaliwa na mimi ningekuzaa, mbwa we, nguruwe. Mtu anamwambia hivi mama yake mzazi.
La haula wala quwwata illa billah. Maneno machafu ndugu zangu katika imani. Aina birrul walidain, kuwatendea wema wazazi kuko wapi ndugu zangu katika imani? Watoto wengine wanatumwa na wazazi wao, wewe fulani nenda ukaniletea kitu fulani. Unaona mtoto amevimbisha mashavu, alafu anaenda anaongea ndani ya mashavu, mimi sendi, mama unapenda kunituma mimi peke yangu tu, mbona fulani haumtumi? Wewe unajua tabu ambayo mzazi wako alipata wewe ukingali tumboni. Allahu Akbar. Wewe wazazi wako wameoana, wewe hujapatikana. Ikafikia wazazi wengine mpaka wakatumia dawa wakapata nguvu, Mwenyezi Mungu akajalia ukapatikana wewe. Umekaa tumboni kwa mama yako miezi 9, mama hana raha kwa ajili anakubeba, tumbo kubwa. Inafikia mama ana raha, anaenda chooni mama yako, ule udongo wa chooni ndio anakula kwa ajili yako, upo tumboni. Anasema nasikia vibaya. Sasa anasikia hamu ya kula ule udongo wa chooni. Mtu anakula mkaa, majivu. Mtu amemaliza kupika anachukua jivu lile ndio anakuwa na lamba kwa ajili yako, upo tumboni wewe. Halafu umeshakuwa na uwezo, unamnyanyasa mama yako. Mama yako. Allahu Akbar. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ndani ya Qur'ani ya kwamba waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsan, wa bilwalidaini ihsana, katika surati al-Isra. Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukiona ndani ya Qur'ani ndugu yangu Muislam, jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajitaja alafu anataja kitu kingine, yani Mungu anataja, anajitaja na kitu kingine vinakuwa hivi. Zingatia sana. Mungu amejitaja kwenye hii aya na akataja wazazi hivi. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Allah ameshatoa hukumu, ameamrisha Mwenyezi Mungu asiabudiwi zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabilwalidaini ihsana. Alafu Mwenyezi Mungu akaunganisha hii ibara na wau na wazazi wawili kuwatendea wema. Wabilwalidaini ihsana, wazazi kuwatendea wema. Ndio wema huyu. Mzazi wako amekuzaa, amepata tabu, alafu leo umekuwa na chochote duniani unamnyanyasa mzazi. Allahu Akbar. Imefikia baadhi ya watu ndugu zangu katika imani, mzazi wake yupo kijijini, yeye yupo mjini anafanya kazi nzuri, anaona aibu mzazi wake kutoka kijijini kuja kumtembelea mtoto wake mjini, eti atamdhalilisha kwa jamaa zake. La haula wala quwwata illa billah. Inafikia mtu anamwambia mwenzake, bwana, ukitaka kusafiri unaambie nikupe kilo 2 ya sukari ukapelekee kale kazee kule kijijini kule, kasije mjini. Unajua wale wazee wa jijini wachafu wachafu. La haula wala quwwata illa billah. Ndugu zangu katika imani, unakumbuka ulipokuwa mdogo wewe unamnyea baba yako, unamnyea mama yako, unamkojolea mama yako. Mama hana raha, usiku mzima analala tongo macho, analala anakesha kwa ajili yako. Ukilia usiku mama anaamka anaangalia, je, kuna kamdudu kamekuuma? Ukinya. Inafikia wazazi wengine anachukua choo chako wewe, mzazi analamba kile choo. La haula wala quwwata illa billah, kwa ajili wewe uwe katika hali iliyokuwa nzuri. Halafu leo hii unaleta maneno machafu kwa wazazi wako, unaleta maneno machafu kwa wazazi wako, hasa mama, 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 mama. Allahu akbar. Ni hatari ndugu zangu katika imani. Usia wangu ndugu zangu katika imani, yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado amemjalia wazazi wake wapo hai, ima wote wawili au mmoja kati ya wawili, ima baba au mama, amtendee wema, amtendee wema mzazi wake, Asiendekezi mke wake na familia yake akamtelekeza mzazi wake au wazazi wake. Ndugu zangu katika iman, aljannatu tahta aqdami ummahatikum, pepo zipo chini ya vikanyagio vya wazazi wenu. Wa alana alkalam, mtu maneno yakawa ni laini. Wataba siyam, baada ya mtu kufunga Ramadhani akaendelea anafunga somu za sunna, anafunga siku ya Jumatatu na Alhamisi, anafunga siku za bedha tarehe 13, 14, 15. Arafa ikifika anafunga, Muharramu ikifika anafunga, Shaabani ikifika anafunga, Ashura ikifika anafunga. Anakuwa anafunga sunna mbalimbali. Wa afsha salam, mtu akawa anatoa salamu kwa wingi, anawasalimia watu, hajioni, hajivuni. Wasalla billaili wannasu niyam, na mtu anakuwa anasali usiku hali ya kuwa watu wamelala. Mtu anasali usiku hali ya kuwa watu wamelala. Haya mambo ndugu zangu katika imani, mtu akiyafanya haya mambo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yule atakayedumu na haya mambo na akifa katika hali hiyo, afahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwandalia hivyo vyumba ambavyo ukiwa ndani unaona nje na ukiwa nje unaona ndani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tupate hivyo vyumba ndugu zangu katika imani. Mwenyezi Mungu atujalie maneno yetu ni malaini, tuwe tunatoa maneno ambayo ni matamu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwatendee wema wazazi wetu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe tunasali sala za usiku. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari. Mwenyezi Mungu atujalie tuishi duniani kwa kheri na salamu, na atufishe alikuwa ni Waislamu, na atufufue siku ya kiyama tukiwa nyuma ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Insha Allah, Mwenyezi Mungu akipenda tutakutana katika kipindi kinachokuja. Nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sharti